Lilifungwa Novemba kwa maisha mazuri. Satch, umetuacha, lakini kumbukumbu yako yai. Tulikula pamoja, tukacheka, tukalia, kupitia mema na mabaya, furaha na hofu. Huruma yako iligusa mioyo yetu, tabasamu lako liliangaza njia. Sasa umeondoka, lakini tutakumbuka siku hizo. Mlango wa dunia ukifungwa, mlango wa mbinguni unafunguliwa. Umeenda kupumzika, lakini sisi tutakuwa pamoja. Satch, tutakumiss, kumbukumbu yako itaishi katika mioyo yetu, roho yako itaendelea kuishi. Muziki wako, kicheko chako bado kinatuimbia kumbukumbu tulizofanya, wakati mzuri tulioshiriki. Urithi wako unaendelea katika mioyo wa wale waliokuwa karibu nawe, na ingetua umeondoka, roho yako itakuwa ya kweli milele. Mlango wa dunia ukifungwa, mlango wa mbinguni unafunguliwa. Umeenda kupumzika, lakini sisi tutakuwa pamoja. Satch, tutakumiss, kumbukumbu yako itaishi katika mioyo yetu, roho yako itaendelea kuishi. Pumzika rafiki, safari yako imeisha, umeikisha mbio, umeshinda. Amelala kwa amani katika mikono ya Mungu.
Wale wako kwa nyumba, jaribu mkuje kwa ibada.
na tuonane tena kule Mbinguni.
Mvua inakuja.
Satch, kwa heri, roho yako ipumzike kwa amani. Tutakukumbuka katika kila mapigo ya moyo, kila pumzi.
Tulikuwa wamama kadhaa, lakini Mungu aliona mimi ndio nitabaki nikimalizia. Sikai hapa, kwangu ni hii nyumba tumekalia. Nyumba yangu ilikuwa hapa. Nimehama, nimeenda Lugari District. Nakaa Lugari, mahali panaitwa Chekali, Lugari. Ukitaka kuja kwangu nasema naenda kwa Kavulika PAG, unasikia junction ya inaenda Lugari headquarters. Nimesikia hii kifo ya mtoto wangu nikawa na huzuni, na tunaambiwa kwa kila jambo tushukuru Mungu, kwa maana sisi hatuna uwezo, tulikuja tu bure, tena tutaenda bure. Na kila mtu alikuja na njia na ataenda na njia yake. Mtoto wetu, Mungu alijua ataenda na njia yenye ameendea. Furaha yangu ama furaha yetu kwa family ni kwamba mtoto jivu yake vile aliandika imefika hapa. Tulisikia jana saa ile waliingia Nairobi tukafurahi, kwa maana mnasikia iko vita huko, hatukuwa tunasema itafikaje, lakini Mungu ni mwema. Mungu ni nani? Amemfikisha. Tuombe.
Hata msichana mwenye ako juu kuja naye tena ashuke, tumalize naye pamoja. Asante hata kwa hubiri. Asante hata mkutano ilikuwa inafanyika hapa, sisi hatukukua. Kuja jana wakaniambia vile mnaendelea, msiti kufanyia kwa wengine vile mmemfanyia. Asante kwa kila jambo. Wacha tuanze na yeye. Vile mlianza na maombi, tena tutamalizia na maombi. Kwa majina ni Rebecca Abukutsa, mkaaji wa Lugari District. Mubarikiwe.
Obwali bwefwe litukhu lya nondi, abafwiliywe ise nindimo, ndabechile khukhonya esibela sio mwana wefwe. Ndakhamusiesia mulira lio Mwami. Mulembe mwesi. Mulembe khandi. Bwana asifiwe. Ise nisinji ano ndi nesibela okhukora khwa David, sikila ise ninyigira mwitala muno, sindamunyola tawe. Ma mbecha nisile khumumanya. Khe mukhana wabwe yabenya ambole juzi nayeche, nimba nende buyanzi bwa nayeche nanje khumulolakho namumanya, sikila simbecha ndamumanya ta. Ma nesibela ukorere nisile khumumanya tawe, nikarali namasayo, mukhusayile. Amera ni Phoebe George.
Bikhuli bosi bikho, mbolanga mirembe muno. Mirembe khandi. Mirembe chia Malika. Mirembe chia David. Khumira bananga George Muteshi Muruli, ndulanga Eshinyalu. Hango hano ni hango weru. Mama wanje nalonda Mama Esther. Khandi Mama Esther naye alera mama wanje and so on. Hango hano nahachira balala khufwana khuri khufwana khuri. Enze kulera yibula enze wonyene muyayi. Shinalekhu nende amwabo tawe. Kho mama nambora ari bamwabo bobo ba Ebunyole. Nalwa nachenia hano khubana banga David, banga Frank, ma natoshera mu family yeneyo. Lwa narula Kakamega High School, ninzia Nairobi, yakhanzi mu university, nanamenya khu Nairobi tawe. Kho banga George Masere aba naba Tata Johnston yaruma, bitsa khumbukula mubasi, bambira West, yalangwa High Ridge. Yeah. As matukhu kenako noshiri khutsia mu university khwatsa mu youth service kwanza. As kho after 82 lwa ikuu yaliho. Kho Tata Johnson nambora, "George, shonyala khwikhala tsa ano orio tawe." Nambukula nanda mu library. Kho khuranga khwenzira mu library nabanga Masere, mpaka lwa khwatsia mu youth service, khurulayo khwitsa mu university. Kho limenya lianje liosi Nairobi, namenya munzu mwa Tata Johnson na Mama Esther. Khwamenyanga mu room indala na David, khwashare naye room indala. Kho bana beru abo bosi khali lwa barula injelekha banga Jenny, banga Gloria. Kho Tata Johnson yali abora muyayi wenyu oyu. Kho shinalola shiongo ta, namanyanga ndi nabamwabo banje. Shichira omanye khwibulwa wonyene mubakhana. Obola khali nanyola kho banga Frank, banga David. Those are my real brothers right from childhood. As mainze liberere lianje zaidi ni David, shichira lwa nakhamala idegree ya khabiri, nembenzira mu British Council, Mombasa. David yitsayo, that was 1993. Khwikhalakhu naye nambora, "George, nzitsa Germany." Nembora, "David, bitsia Germany, nonyoli nekaliho malayi, witsa okhulanje." And that is the last time I ever met David. As khunitsa tsa ano, Mama Esther, "Oh, bulano George, mwana wenywe David akora Germany, akhukhupirakho," and so on. Kho David shikhwamenya khwa interacta naye khanyishi tawe. Yitsa mu Kenya, ni matukhu kenaka sasa nanemenya London, nakhabakho London emika minyishi. Kho lwa yitsanga, shikhwakana ta, bambora tsa David yabere ano and so on. Khali lwa Mama Esther yakhutsa, khali Tata Johnston. Lakini khwalakayakhu naye khutsisimu kidogo. Kho lwambolere David ukori, Khubere bubereri bunyishi, shichira naye afwananga amenye amwabo wanje ma khandi mulikhola, we almost age mates. Kho inze shinzia mumakhuwa manyishi ta, manyishi khunyala khulakaya khali mukamba. Neshibera tsa, lakini sana sana khusanditsa ikanisa nende community. Muli bandu bangwana. Nili Shinyalu weru eyo khali makhuba kala na machafu. Mwalinda mukhana weru Jane, hiyo sio kawaida. Khushili khura khubo bandu bakhataka Jane hango nokakari bikho beru be Bunyole, khubolanga Nyasaye amukalushire. Asma, I just wanted to ask, khwali nende yahinzira mupolisi yalangwa neshi? Sheldon. Lwa narula mu university, khandi ninzia mu police headquarters, ninyola Sheldon mwenomo khandi. Khandi yaninda, lakini yamenya, bamulanganga Akaro no? Akaro, ya. Yamenya Eldoret, no? Ya. Asi khumbolanga ndio khumanya shindi habucheni tawe, ndi hango. Kho musanditsa tsa khwikhale khurio nangwa bana beru bali ilwanyi abo, mubasalire. Tsinjira tsibere sio kupenda kwao. Shichira khale Frank waleyo, bandu bakhabanga malero nwikhala ilwanyi khanyishi nokhamanyi, khuli kali onyola khandi ikasi yene, lakini khwambola ibikhalayo, lwa khuli nende community, lwa khuba khwakhirechekha, mulitsa bakhunjira bitsanga. Mukhana Sarah mumusalire, ne yakhola bidii, yarula America, yatsia Germany, khaba wambotsa ali. Yakhola bindu wonya khali khwambereranga khubola, oh, khali bakhaberekho nomundu. Basi, lakini yanyola balina balayi bamukhonya. Ma ukholi tsishughuli tsienetso, khwakhanyola tsiremains ya David tsia khutoshera, khubolanga Nyasaye nomulayi khandi musalire mukhana mwenoyo. Basi banga Gloria banyimeyo bandu bosi mulabalola. Jane oyo lwa khumulekha hano, nomunyi bamumulindanga. Mutsachire murio, khandi lwa khuba khwakhamala makhuba kenaka mumukonyenje. Ni Jane khali alachenda khumichitsi, amenye bikho, bikhale nabo bulayi, hango ano ne hango henyu. Shikali kario? Jane bashiere nibitsa, bateshire ichai, bakhonye ikasi, khuli Mama Esther yikhalanga. Mama Esther yalenja hano luchina, unyola bashiere bitsa olano. Basi khuluya lube hano. Shichira khali ingeyo, nalekhwa tsa wonyene. Khuli Jane yalekha, lakini nabukula family nende ingeyo, khwikula tsa shilibwa bandu bitsa, makanda ka mama yahetsa abandu nikaliho khubaha. Sasa noli hena urio nangwa, sholanga uli wonyene tawe. Lakini bindu biene biosi binyalikhanga khubirira mulisala. Nyasaye amukalushireko, murio khumbulishitsa.
Mulembe, mulembe khandi. Yangu. Wazee walipokuja hapa mara ya kwanza ndio nikajua siko peke yangu upande hii. Kanisa pia imekuja, imekuwa ikisimama na mimi na nashukuru sana. Wamama, Margaret, Mama Onyino, wamenitembelea, wameomba, nashukuru sana. Lakini vile mnajua, hii miezi 2 na nusu imekuwa ngumu sana, ngumu sana. Lakini tena naambia Mungu asante sana, ni mimi nilikuwa hapa, kusema kweli. Sijui kama ndugu zangu wangeweza majaribio yenye nimepita. Nashukuru ni mimi. Nashukuru ni mimi niko hapa, na nashukuru Mungu alinipatia nguvu kufanya vile wazee waliniambia. Kila kitu wazee waliniambia, nilifanya. Na nilifanya hivyo kwa maana najua kama mama angekuwa, angefanya vile wazee walikuwa wananiambia nifanye. Vile mmeelezwa, David alienda Germany kitambo kidogo, amekuwa akiishi huko vizuri. Ni juzi tu alipokufa ndio niligundua kumbe alikuwa na shida ya moyo. Nasema, "Oh, kama ningejua labda." Kwa maana mi si mtu wa kukaa, nikisikia kitu kama hiyo, najaribu kila kitu. Na ningejaribu kila kitu asikufe. Lakini nafikiri siku yake ilikuwa imeisha. Kama ingeisha ndio ningejua. Alikufa vile nyote mmejua, imekuwa muda, process ya Germany, pesa, imekuwa ngumu sana, lakini tuko hapa Kwa hivyo tumeshinda and we're going to lay him to rest, apumzike, rest in peace. Naona kama hatungefanya vile alitaka tufanye, kwa maana vile tumefanya alikuwa ameandika, kwa maana alikuwa mgonjwa na alikuwa anajua anaenda. Hata hii picture alichukua iwe hapo, ifanye hiyo kazi yenye inafanya leo. Na aliyekuwa ameandika barua ametuandikia akasema, nikipatwa nimekufa ama nimegonjeka sana, pigia dadangu huyu, alafu kama humpati pigia huyu. Alafu alikuwa Buddhist, hakuwa Mkristo. Kwa familia yetu kuna wengi ambayo si Wakristo, lakini Mungu ni moja. Hata kama Mungu wa Kristo ni Mungu wa Islamu, ni vile tu labda wanamuita jina tofauti, lakini binadamu zote baba yetu ni Mungu. Ni vile kila dini wanafikiri hao ndio wako karibu sana na Mungu, lakini sisi sote ni watoto wake. Hata hii yenye imefanyika, Mungu hana mkono kutuletea sisi watoto, hawezi kutuletea watoto wake uchungu. Hiyo ni shetani analeta uchungu. Hata ugonjwa ni shetani analeta ugonjwa. Ni Mungu ndio anatufundisha kukuja karibu na yeye, ndio hata tukienda ni yeye tunafikiria tukienda. Na David alikuwa Buddhist. So Buddhist tena wako na njia yao ya kuomba. So tumefanya mpaka David sasa ako hapa. Hata sikuwa nafikiri tutafika hapa. Kwa maana walikuwa huko walikuwa wanatuambia fanya hii tunafanya, lipa hii tunalipa, na ilichukua pesa mingi sana, lakini vile alisema alazwe hapa ilibidi tufanye mpaka tufikishe hapa. So asante sana. Leo tukimzika kesho tutakuwa watoto wa Johnston 4 hapa, wawili hawataweza fika kwa sababu tofauti, lakini tutakuwa 4. Vile George ameeleza, ndugu yetu mkubwa ako mbali Tanzania, lakini amekuja kulalisha ndugu yake mdogo. Alafu Anindo, wamanya Anindo, Anindo ndio kila mtu anajua ni Sarah mwimbaji. Alafu Lydia ndio kitinda mimba, na yeye na David were very close, kwa maana hao ndio wa mwisho, watoto wa mwisho, na hao ndio walibaki nyumbani sisi wakubwa tulipotoka kuenda nje. So I don't know whether I'm making sense or whether I'm babbling. Unajua babbling ni kuongea ongea na bila. So aki nashukuru sana, hamwezi jua. Nimechoka ndio, niko na stress ndio, lakini hiyo yote ni kazi, ni matanga zinakuwa hivyo. Na unajua kwa maisha, maisha inafanyika ndio itufunze, tutafute Mungu. Na ikiwa ngumu sana ndio tunalilia, tunamtafuta sana. Na wengi wetu tumezoea tuenda tunakumbuka tu Mungu Jumapili. Na kama baba yako unamkumbuka tu siku moja, no, anataka umfikirie saa yote, umtafute saa yote. Hiyo ndio sababu hizi shida zinakuja. Na hii wiki, miezi mbili na kitu, nimesikia tu kama David yuko ananisaidia. Yes, niko na stress na nini hii, lakini David amekuwa nami. Hata nilimuona tu hiyo wiki tulipata report amekufa, nilimuona, si ndoto, nilikuwa nimelala nikamuona na alikuwa sawa kabisa, na hiyo imenipatia nguvu. Vitu zimefanyika na hata ukiniuliza umefika hapa aje, siwezi kuambia. Siwezi kuambia nilianza hapa nikafanya hii, lakini tumefika hapa na nashukuru Mungu. So mi si mtu wa Church of God, pole. Lakini huyu anani encourage, alisema nianze na mara moja kwa mwezi. Lakini nikikuja, mi ni mtu ambaye napenda kuongea. Utakuwa unanipa nafasi niongee kidogo. Kwa maana wewe unajua kitu mimi sijui, na ukiongea nitajifunza. Mimi najua kitu ambayo wewe haujui. Sasa tufanye kazi pamoja tu. So asante sana Kandi. Clerk Clerk, Mungu hamjui how lucky you are mko na clerk. Huyu mzee, he's like the center of everything in this area. Ukiwa na shida, ongea na clerk. Mkulima alikaa na sisi hapa miaka karibu 24. Alifanya kazi hapa. Bado anakuja. Akisikia kuna shida, ako. Mkulima embo. Mama Paul na nyanya zako. Asante. Oh, na Senje. This, my Senje, is our queen. She's our queen, Senje. You're our queen, and thank you for coming. Thank you, thank you so much. So let us lay David to rest, and we'll go on. He's gone. But let us try, you know, my brother was a people person. Ni mtu watu walipenda. Watu walipenda huyu ndugu yangu. Eh? Na nini, walimpenda kwa nini? Huyu ndugu yangu hakuwa anakasirika. Sikumbuki siku alikasirika. Kwa hivyo, yenye nitachukua, mimi ni mtu mkali sana, na nakasirikaga sana, ni kuacha kukasirika. Nitajaribu sana.
Sawa, sawa, asante, asante. We love you, Jane, we love you.
Chochi, khumalanga khuloma, khwitse khwikanisa. Chochi, bandu bosi, muwe, mkulima, abo ini ubwa bubwo. Mkulima niye akhamanya ano zaidi, niye akhwinjisia na bacheni.
Abelibukana nende abakambi, ndamushesha mulembe mwesi andi. Ese mwene ndabola ndi mulamu, lakini kuhusu David, David ilikuwa 1978 wakati baba yake aliniambia nimshughulikie ili aende safari yake. So alinituma, akanipatia makaratasi yake, akaniambia nipeleke mahali inaitwa Court House. Mimi mwenyewe wakati huo sikuwa najua Court House ni nini. Nikaenda kwa koti. So, nilipofika huko, nilikuwa Mono, Nairobi. Nikaambiwa, "Hiyo haiko hapo." Nikarudi tena kwa ofisi yake, nikamuuliza, "Hiyo nyumba iko wapi?" Akaniambia niende hapo hapo kwa kotini, niangalie opposite. Na nikarudi tena. Alikuwa makaratasi ya passports and so forth. So, nikarudi huko. Nikafika. Tangu wakati huo, sijakutana na David. So ni huzuni kwangu. Ni huzuni sana. Nilikuwa nafikiria atakuja, tutembee pamoja, tusalamiane, lakini unfortunately singeweza. Kwa hivyo, ni huzuni tu, tuombee. Asante. Kwa majina naitwa? Sawa.
Mulembe khandi belikanisa. Mulembe khandi. Masika ka David mbele sana. Ambele David yecha ano, nindi ano nende omusiere khuli nende mama mulala. David nabola, "Mama, ochiche esioba, sinya ochie esioba mucho ta." David niyambola, "Mukulima, khukhabe echo ya machi, khurere omusiere munyumba." Akhusimukha ninaye mpaka Luanda, khucha khukula ebindu bia chipai. Ma David yakhecha ano, chisafari chianga chibili nindi ano. Lwakhabili luno waendere eredio. Nabola, "Mukulima, olinda ango ano bulayi." Khandi yanyola mama uremile okhufuka, nanyola khandi khabakho chimboka. Fukile mama batiba bulawo. Maise sindachakulakho ta. Kata machi nja musitao ndera. Sinyala khulekha mama ati anyakhane ta. Lwa yafunga oluchi nayo niyambola, "Nawe obukulekho busie winjilile ingo." Yasera obusie.
Kho musiere uyu ni mama wanje omulayi, khandi musiani ofuye uyu nomulayi sana. Lwakhabili inguli yesukari inyinji nende radio. Sindamanyire afwa tawe. Khulwo yakhupa esimu butukhu, enisutuka. David niye ufiye. Enimbuna hano sibui, kata basamwana bali basekhwicha. Nje khwakisi, niyambola, David niye ufiye. Enikhola, oh, sorry. Mbele sana. Khe, ndi nende huzuni sana okhukosia David. Niyali undakile bindu bindi. Haya, maisha lwandi ano ndamenya ano singa omwana we ano. Nimbula ling'ana ndicha bwangu. Nimukosa Jane ano njichacha bwangu. Ula, maisha lwandi mbele sana, amusayilekho. Sindi namenji ta.
Aya. Oundi, obwa khumalire obwakhe khwitse ino. Nimbula khwitse khwikanisa mba. Abe likanisa ba. Betsa khusiri khwibukana khulabahesia obwiyangu. Oundi.
Ndakhabola bacheni befwe abetsere khukhonya okhukoma amasika komwitsukhulu wanje. Ndakhabola mulembe mwesi, mulembe khandi. Kwanza ese nise oli nende obubereri khu David. Obubereri bwanje khu David, khwali khwayanzana nende mama Esther sana. Ndetsa ano nabola, "Mama, ndi nende omwana wanje nabula omukhasi wanda iyo." Naseta Nyasaye namulere. David yetsa khuno, ninga yetsa khuno, Esther yamala niyananga nende Likokhe. Yambolela mbu, "Omwana wanje khwenyanga lerekho omukhana wowenywe." Khane yali niyakosibwa nende abandi iyo. Khwarula ano nende David khutsia mpaka Emukumu. Mwalimu, omwana mwalimu naliyo, omwana wa mwalimu Jane Omongo. Asi khutsia Emukumu khumanyia David omukhana. David nakhupembelesa sa nakhuyila yi. Nimbabolela tawe, lekha khubalekhele nafasi. Fwe khurula esio khutsia khwikhala iyo mumutoka kwe Likokhe iyo. Khulekha David nomukhana wa khwali khwenyela atesie. David yaba iyo, yaba iyo, namukhana uyo, efwe khupara bawuchirisanianga. Khane yali nende akake. Siyali wokhuloma sana ta. Asi khwamala khurula Emukumu, Likokhe nakhulera ano, khwikhala, khwikha ano, se ninzia wanje nibalekha ano. Khandi Esther nasitisia. Nabola khandi khutsie khulola Jane. Khurula ano mpaka khutsia ingo wefwe Panga. Nende Likokhe nakhwila na David wokhuchenda naye. Asi sibamala bawulisanie tawe, silwali olubafu lulwe tawe mbare. Asi ninga khwayarula khuno natsia, lwa khwaulila walera omukhasi obolwa wafwa uyo. Ngorwa ndakhamulolakho mutsipicha imwo. Khe olwa yaliyo mbare yali niyakosibwa nende omukhana uyo. Ne naralola uyu nomukhana wanyala khutesia. Lakini alauchilila khane yali niyatesia omukhana musikhale, mepanga, omukhana wa Jane Omongo. Khe nobereri lwa ndakhakola omwana mupicha, nyo inda yanje yiye. Yiye kabisa, ninga ngola khakondo khakhe. Litukhu lindi yetsa Esther nachiakile khulwala. Esther amala nabola, "Ndula omwana wundi witsile muno, ngorwa nowa Matiropa," yani network yali nechiakile khukora. Nobulandia khwakonia munzu imo. Nikhumbola, ngorwa khwali na lichiu, ngorwa khwali na, khumbola tawe nomwana wuwo. Khe David yali omwana wa Esther omulayi, wa Esther yenyanga abe hano, niyosikala hano, nalinda hano, lakini naye injerekha yatsia iyo, amala nanyola omulayi wolubafu lulwe, namutesia, makhandi naye abolwa wafwa, wayabile bwene ila wakhuralola, kata abana bayebula ninabo sikhumanyile, karali Nyasaye niye okholile sina, umanyile. Ma ifwe khumusayilanga, Nyasaye amura wuwe ayamupangira. Ifwe sikhumanyire, sikhuli nobunyali ta. Nyasaye amulinde neyako. Embwo muno.
Bandu baboye betsa khwitsa baadaye, nibanywa khumale khandi bwitsa khuba luwembwa khandi. Ninga khwikanisa. Oh yes.
Abakambi, abekho bosi bematsuli, ndakhamushesia mulira lya Omwami, mulembe. Mulembe khandi, mulembe cha David. Huyu David baba yake ndiye alinitoa hapa, akanipeleka Nairobi. Wakati alinipeleka Nairobi, tulikaa na yeye, aliniambia usitokenge hapa hivi hivi kama niko kwa lami. Baba yetu hakuja Nairobi. Mama yetu, wamama wetu hakuja Nairobi. Alinipa mawaidha sana, nikipata kibarua nitakupeleka. Mungu kama atakusaidia familia, uvumilie, utawalisha. Hiyo ndio alinitoa hapa nyumbani. Kabla hajanitoa hapa, alinipeleka kwa Enos Ebuchika. Kama amenibeba na gari yake. Akaambia Enos, huyu ni mtoto wetu wa mwisho, tukumbuke maisha yake. Baba alikuachia. Wamama wetu hawakwenda Nairobi vile vile. Akaniuliza, utafanya CPE lini? Na alikubeba kutoka hapa na Sikwa Wanda. Tukienda huko Ebuchika. Tukitembea tu, amekubeba na gari. Wakati nilifanya CPE, kuna mtoto wa ndugu yangu alinitoa hapa, akanipeleka kwa Paulo, aiunganishe mimi na Rufus. Rufus wakati huo alikuwa Thika. Bahati mbaya Rufus alikuwa anatoka Thika, anakuja kutafutia Eldoret. Akaniwachia na Paulo. Nikakaa na wenye kunitoa hapa Ngote Mavinda, mtoto wa ndugu yangu hapa. Nikakaa naye, nikakaa naye. Liko akaniambia, hapana, kuja tukae na wewe. Kwa bahati mbaya, huyo Mulamwah Esther alikuwa anakuja leave. Tukakaa na huyo ndugu na hawa makina Lydia, Jane alikuwa ng'ambo wakati huo, na huyo David. Akipeleka Lydia kwa shule, ameniweka kwa gari, ananipeleka kutafuta kazi, kunionyesha mahali ya kutafutia. Tunafikisha Lydia kwa shule, anapeleka David kwa shule. Tukakaa hivyo, tukakaa hivyo, ndiye alinitafutia Nairobi University. Akaniambia kukaa na watu, ukuwe mnyenyekevu. Alinipima sana, ndio akanitafutia hiyo kazi. Kwa hivyo nashukuru boma hii, tushikane, mjue hata mababu kuka yenu alizikwa wapi. Wengine wakiuliza kuka yenu alizikwa hawajui, lakini si wa upendo wao, labda ni shetani. Kwa hivyo napikia asante wakaaji wa area hii na ndugu za makazini za Jane, mkae na hiyo roho, Mungu naye atamuongeza mingi. Mengi itaongeleshwa. Jina naitwa Amos Atetoa Abukutsa. Ni hayo tu, sina mengi. Mungu asaidie.
Jane na mimi. Ndiposa nikiingia kwa hiyo nyumba, ananikaribisha vizuri sana. Tunaongea vizuri sana. Vile na, yaani maongeo yetu na yeye, Mungu analeta upendo. Ndio sababu namwambia, "I love you." Mungu aendelee kukusaidia. We ukuje kanisa. Hata kama ni mara mbili kwa mwezi. Siku ile nilikwambia mara moja. Lakini saa hii, wewe mwenyewe umesema kifo inaweza kutoa. Yaani ukiona kifo ikiingia kwa boma, iko na sababu. Inakupanua. Inatoa viromboto ndani ya nyumba. Inatoa kila kitu kwa nyumba. Kwa hivyo ishatoa hizo vitu ambazo zinakusumbua, ukuje kanisani. Asante David. Nani, George. Yaani wakati tena niliona George, Mungu amenipatia tu damu ya kuleta mtu karibu. Mimi Mungu ameniumba tofauti. Hata akiwa policeman, nikiongea na yeye, tunasikizana haraka sana. Kwa hivyo tena wewe ushikilie Jane kabisa, usimwache. Yaani akikuona anaona David. Kwa hivyo Mungu amsaidie, mshirikiane vyema. Hata wale ambao wako nje wakiingia, wataingia kwa nyinyi.
Kwa hivyo Mungu amsaidie sana, muwe na maongeo mazuri ya kupendana, ya kusaidiana kimawaidha, hata kimaisha. Kwa hivyo sisi kanisa tunalia tu kwa sababu wale watu ambao wangejenga kanisa ndio wanakuacha. Kwa hivyo Mungu ako na sababu, na Mungu azidi kutulinda sisi wote. Kifo ni lazima, kuzaliwa ndio bahati, lakini kifo ni lazima, lazima tukubali. Tukikumbuka wale ambao walienda, washaenda. Kwa hivyo na sisi je, si tuingojee tu siku yetu, tujue kwamba kila mtu atakuwa na siku yake. Kwa hivyo sisi kanisa ni pole, tuko tu na nyinyi. Asante sana.
Embo ndakhusina bakambi banji bano, nindabanya bamanyi manya mukambi siamanya omwana ufwiye ta, khandi siamanya story ino ta, nindakha ndi uno samanyire tawe. Asi ise ndamanyakho kidogo. Kwanza nisili khuloma likhuwa liosi, khupa embo khunyumba ino. Ndali finance mukanisa ye Matsuli, finance development, tukha menji. Ndanyola ali Esther nalimo omubikhi. Enyumba ndanyola bachirumikhiranga singa okhukonia balandia. Nenga konia balandia, ndanyola omundu okonia amenyakhomo emika 3 nakonia balandia. Nase khandi nikholakho emika 3 khukonia balandia. Khandi omwana wanje Elisa khandi yakonisiakhomo balandia. Munyumba tsia khurulayi, Esther nasili muchima. Khe inyumba yakhonya likanisa lifwe lie Matsuli. Yakhonya mubwinji, yakhonya mang'ana menji. Kachire khupa embo khunyumba ino. Indu tsa nyumba manya tsa ini abundu atinyu, sikhwalikho nende akhunyala khukonia omundu ta. Nga khwarebanga, mulandia abetsere khukonia ena, yali omwango wokhweyana nakhubolela, ndi ne inyumba obuyangu bulio, yakonia. Asi yakhukhonya nyumba yo khwola abwene. Esther mwene, nga ndali mukanisa nindi finance, yali nali omubikhi mukali we likanisa lie Matsuli. Balimo nende Emma Malema. Emma ali omutine, Esther naba omubikhi omukali. Khe ndabarumikhiranga kwa jumla mbwinji sana. Ndabarumikhiranga mbwinji sana. Kachire litukhu lindi nga ndetsakhomo, singa omusiere aboye, ndali ndasinjire liombokho lachenda chenda. Khe ndetsamo omusiani obolwa ofwiye David uyu niyetsiremo, nimbira ninzia okhula Esther nimbola, ndakhetsakhmo, ndi na mtabu fulani yo khukanisa. Niyambola, mbweru mula alimo omwana orule achochi male, au uyu wana wa Litaba. Wande mbweru mwanje mula alimo. Alimo mbwo, nimbola, simbala nomwana woyo ta, niyambola ta, nomwana Noah Litaba. Asi nase namala ningalukha, nimureba, iwe bakhulanga mbwena? Niyambola lira lile singa David. Ne nimureba oli mbwena, wamenya? Niyambola ndamenya Germany, nenzire tsa ino mutukhu kidogo. Ne niyambola ling'ana libola mbu, ndi nende application, nyanya nze otiya mu VOK Nairobi. Nyanya nze bwene okhutiya bweni. Ase nase nimbola tsa bwangu, nase khuli neliombokho khukanisa khula khwombokha. Asi ne mara moja naye nachinga shilingi nambola, mbuli sindu ta, niyamba shilingi 1000 nambola, peleka kwa kanisa. Asi nimba nase ndakhupa embo. Ne nabola nangalukhe nikhukhonyela likanisa ilo. Ayo lwatsia mana natsia nakora. Khe ndakhola ni mipango cha Nyasaye, ndaye ndamanya, mwene ndamulolakho. Lakini yebulwa mutauni Nairobi, khe yamenya Nairobi mbwinji. Ne khulwa yetsa ano sindamulola tawe. Khulwako, ndakhola ndi kesibele. Omundu wakhukhonyela naye ni Frank Atetwe. Frank Atetwe likanisa liefwe wakhonya mang'ana menji, wayikhonya, ninga yetsa tsa ano. Sasa mpaka yetse arebe mwire khukanisa, sekhulemakho sindu. Yarebekho sindu, wakhola ebindu binji sana khukanisa khuno. Tsinga yakhonya, khuchiaka tsa khugeti, niyetsa nakhulere pulpit, niyetsa niyakhonya ebirangi, ninga khwali khwakhalemere erangi, niyakhonya erangi, niyetsa niyakhosia kirasi ni tsia maridadi, mamang'ana menji, Frank wakhonya, niyetsa tsa khukanisa mpaka yarebe. Sina siamulemelakho, niyetsa khu youth, watingula youth, yakila youth be Matsuli bachiaka khukhola sina? Bachiaka khukula instrument. Niyandera ambesa, niyamba esie bachiakisirekho, Khulwa Esther yafwa bachakisilekho mipango chiebwe. Kachira bakula instrument okhubirira khu Frank. Frank oyo niye akira bachiakia okhuchaka okhukula instrument. Matsuli bakula instrument chiokhwembia, chiokhulomeramo itsi. Khubatsa embi kala nekhulera khulomera ano. Kila khukhupa embo, wakhonya sana mtoto uyu. Inga betsa niyetsa, sikila niyetsanga, mpaka yetse yakhabe ambole, sina sia mulema, nembola nakhonya. Kata akula youth bene bala tsiuniform tsia abana be school, tsia bakholelamo practice. Khe, kwa jumla ndakhabola mbu, pole. Mwana alaba nasiriyo niyetsa khandi yakhuchingula khubindu bia khulemerwanga. Ne okhutsia okhufwa khukhwe nesibela. Sikila nibo abandu bakhutegemea okhukhonya. Nibaba embi khubola khubola nibo bakhuchingulanga, kakhwetsa khuli neminyakhano. Kachire mbole mbu, embo muno naye cheno khubano, nga khwitsa khwetuya khwiwe. Inyumba yakhabeye yaikala, khwakhabeye khwetuya khwiwe. Embo muno khuba khukhwo. Nyasaye akhonye, akhukobokhele. Mwitala muno olinde, komukamba aboyako, eletane nabasio abandu mukambi niwitsamu, nondala nabasio abo. Manye noba wenyene sonyala khumanya akolema ta, noba niwitsa mukanisa, onyolakho abandu bakhuchanuakho amang'ana kandi olemeranga, bakhubola abundu okhole mbu, nonyola otsitsakila. Ne noba sa ndasoma esitabu sionyene, lekha soma yakha amang'ana menji ta, kabakhole yaka, naye khandi ochanula abandu babo. Sikila loli mbola akala sinokhonya omundu ta. Nobakhonya obole, ndalolakho abundu fulani bakhola mbu. Naye khandi okhole sina, khole mbu. Orakhechayakho ta. Oli muhimu. Inga weka ling'ana naye nowekekho osio, nowekia abana bandi bakoranga, nibamanya. Sikila bali ano abandu abenji abenyekhana beke. Singa omusieri wa Frank osali ano ta. Niye sasa omweke sali mulamu, nomweke ombola khole mbu, khole mbu, khola mbu, khola mbu. Nende abandi, nende abana barulakho inyuma betsa nabetse khwiwe. Nende betsa khwiwe bano oramanyire sindu siosi nobutinyu. Kho nawe niwenyele bulayi, osichikhane nabasingo, itsa mukanisa osichikhana nabo, nomba boloma nabo. Kachira onyole maarifa notile litala natinye, khandi onyole nongosa tsa bulayi bwene engwe. Fukha khupa embo sikila niwe okilila musika kano kabe amatoro. Kata lwa khwitsie munde, lwa khwa khutsa munde, mula, munde kolera mubiri. Ndakanakane fwana abana benyu bala betse balolekho. Wandalolakho tsali Sofia, I mean, ano Indola. Lwakhali khuchiakile liombokho, nakhuchiaka, nakhulerakho ano misino chichie, nakhwekia, nakhubola basinambu, basinambu. Khuli abandu belika, khulerakho ikwaya yefwe yelikanisa abwene. Nachirikoda natsia naye khandi natsia sa, naba mbu. Khe ndakanakane naye yesi yetsera mundeke emu, fwana litukhu lia mukoloba ili. Khe fwana esafari yeli yambi. Ese ndakhola pole, Nyasaye akhonye musika kakho kahelekhe, oli muhimu sana. Oli muhimu mwitala muno kila litala litsilila. Lakini norabulao, liakhabe liakhekaya. Hasa nefwe mufyalo efwe nali nio, khe nomukhwe wefwe nefwe singa iwe. Likokhe yali omusiani wefwe. Ndi omurende we likokhe ingo ila, mukunda kwelia kwa Frank kuli khwanje ingo wanje ila, khwayeletana tsa. Niye omurende wanje. Waraka amachai natse bwene niyo, kate twa afunanga nayira emutere. Endi omurende wuwe. Na singa khwetsire ano, embo muno singa nikhula nokhutinyilisia. Akhwabe khulemeranga khandi khutinya khubola khole mbu, khole mbu. Kata nochinga esukari witsa nokabulakho tsano. Nda wale, khandi otsa mundu usungu mbu naye khandi wesi. Esukari mano, nokabula, kabula kilo kilo nochinga yindi nokalukha nayo. Abandu bali khuli ano. Khe Nyasaye akhuwe omwoyo ekwo khandi. Khe nicho tsikhabi tsikhabwa kulwa mbwo. Ebulakho mwituka ikhabe kulwa ta. Ngo anatse bindu mbo khokhaba ikhabi. Nolakho tsa siatsa omundu esindu, niyo ikhabi njeyo, betsa nowana ikhabi. Munara lia embi, kwaye khwesi olwembo lwokhusinjisia. Oh, khusayira abaloma, sorry. Oh, sorry, ndali nzibire khuna abakambi basianje ano. Benya basinje basiesiekho. Ye, ndali nzibire, pole sana. Tira sindu sinolome nasio.
Mbole, oweindebe ili bukana nino, nali omukambi, nende abakambi basianje bosi abali imbeli aba, mulembe mwesi. Abakambi mulembe. Ekwaya ya Mayosi Amalayi, eyili niyo omukambi omukhongo, mulembe mwesi. Abafiliywe, nindimwo, nende abekho, nabalina nabaluyia mwesi, mulembe. Mulembe khandi. Mbara ise siesiekho, nesiesie milembe, nimbola Nyasaye wefwe nomulayi. Olwa mwakhawulilanga obulomi nibubira yaha, simanya muwuliyengekhomo sina tawe.
Obulomi bwise mbuliyenge, hango hefwe ano naho obwami buli. Hango hefwe ano naho amatsaya malayi. Hango hefwe ano nabo nahabundu aho obuhani buli obwe tsimbabasi. Ma ise mbole mbu, nywe mwesi pe mwamanya omusakhulu Josephat ya. Yali omulina womusakhulu we munyumba yimo sana, okhubirira khumwiwa wenywe, olangwanga Roy, okhurula hena Ebutongoi. Na Roy balingi nende omusakhulu we munyumba imu habundu halala abatiyanga. Ne niye wayarumanga, niyetsa khulerera Josephat nende Sianzwi esukari yabwe. Na Bwana Yesu asifiwe. Nolwa yaleranga mbo, esikila nindila khulienela, yakinganga amakoti kake omusakhulu we munyumba imo, emikabuti chichie, nakabulila banga wina etalia. Mbu bana befwe inywe simutiya tawe, nase ndusi khole sina, mulererekho. Icho sili tsikhabi nomba? Mama we munyumba imo. Obulandia nibuli Ematsuli. Obulandia bula nimwitsile mumanyile amakanisa kali nende bwabasebulanga abacheni babwe. Ne abalandia bakona munzu imo. Mulala yali omukhasi olangwanga Fancy Ayubu, narulanga Ebusololi mwilonje. Fancy yali munyumba imo. Ne yali omulina wa Esther sana. Sinjile. Ne Esther yabolanga, "Manuye Fancy sikila nomukhasi kalebe." Yamumanulanga, yani abe likanisa bamuhesianga ebindu, ne bia Esther naye yamuhetsanga lukano, byalingi lukano. Khe ndemanga okhubola, hango akhwitsile hano, abasakhulu be Busiratsi mukosisie. Nyasaye amukhonye. Khandi nefwe abasiele abakhasi bakhwibulanga bana, khandi khukosiye omwana omulayi. Nyasaye akhukhonye. Khukorwa niyakhabeho omulamu, yakhukholele sina tawe. Omukhana, bukula tsa ifwo ya bibuli babo. Tabia ya mama na papa chukua. Na upende kanisa. Likanisa nilio mambo yote. Ise simbolakho ling'ana lindi lia hasi elia Esther yambola lila ta. Lakini wewe nilikwambia na ulifurahi sana. Olwa omusiani wenywe yakhalomanga, ndakhalola mwebulwa mumbeko indayi. Mama, sinjira khubolele sindu, papa, sinjira khubolele sindu. Usiwache huyu. Ni mtoto wenu. Na wewe usiwache huyu. Na wengine watakuja. Na msiwache kanisa ya Mungu. Hawa nibo bali mutsikhabi. Lekha kata sibenya obahesie sindu esikali tawe. Abakambi sibenya kata esindu esikali tawe. Abakambi kano obahatsa khandu, yani khasukari khandi khalio khalangwa khekwota. Ne bahulila obulayi, ne nibatekha nibabola, "Esukari ino neya fulani yambeye." Itsio nitsio tsikhabi. Khasiesikho uyu muwekho tsikhabi. Asante sana. Asante sana. Basi, ise nzikhale hasi nende khubola ibwo nobulomi bwanje obwimbikiti, obwo mwakhaulila nimbolela mbu omusakhulu yali omusakhulu wa Josephat, ne khandi Josephat yachendakho amakambuti kake. Ne khandi enywe omusakhulu muli ano, nenywe mulibolwa kenywe inyanga nekholile sina? Niyole. Amatukhu kano amatukhu kaifwe khuwongelanga muli inzala, nomanye nohonga nende inzala, kabetsanga makhuwa kandi. Kho ise nyembekho tsa olwembo lwokhuwonga inzala, ebilakho bibili makhole sina, manzikhale. Abakambi olwembo 43, ebilakho bibili. Nyanga yobutemwi, Mwami unamile, ndeshe okhwitsukhana nikhwikanile. Lwenjaka okhurenga, chomia imoni yo, Ni Mama Jemima Edward Etalia, really omukambi wa Anglican, nindi retire, nindi omukambi wa matukha manji. Nimundola esa ino, abandu be Matsuli murumikhila, murumikhile singa retire. Na Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe tena. Kwa wale wamekuja kutusaidia msiba, nawasalimia pia kwa nyote, hamjamboni nyote. Pia wale wako huko kaburini, nyinyi wote nawasalimia, hamjamboni mwote. Mimi nashukuru kwa sababu hii yote inafanyika sababu ya Mungu, na hiyo ni njia yetu. Mtu asilete hapa ubaya, sisi tukae hapa kama mandugu, ile itakuwa tusaidiane. Mtu asilete ujinga hapa, kuna watu wakubwa. Hili ukileta ujinga utaweka kwa Land Cruiser pale na unatembea. Mungu asaidie. Yangu ni hayo.
Maneno yako ni mazuri. Asante. Omwana yebalile mba? Basi khusinjile khusaye. Khusinjile fwesi, khusubile khusaye. Mwami Nyasaye, okhubirira mumwana wo Yesu Kristo mubutaru.
Omukambi.
Nzitsanga imbeli wo nimeta okhukhwitsomia esa ino, hango wa Mama Esther nelikokhwe, khuliyo sikila amasika. Na Yesu mwana Nyasaye khwitsilekho khulwo khuhotselesia. Ne Papa, sikila ndamanya iwe niwe omuhotselesia omulayi, mbukulanga efamily yosi pe nende abana yaba, mwana wa Nyasaye obahotselesie. Mbukulanga efamily yosi pe Papa, nimanyile niwe nende sitambaya esilayi esieyanga masika, Jehova yanza obe amasika. Papa, mbukulanga obweyangu ibu khulwo khukhusaba mbu obukule omukoye omulayi omutakatifu obaboye mutsinda tsiabwe. Mwana wa Nyasaye, barabelela singa bakora iwe tawe. Omwana wefwe yali khwola khwitukhu, nabo balakayile emioyo chiabwe. Kakile Yesu mwana Nyasaye, olwa bakhaba nibetsominjia, wakhawulilanga. Khe niwina owundi omuleteleli? Yesu wa Nyasaye niwe omuleteleli. Meta okhubakhonya, meta okhubatakasa. Yesu mwana Nyasaye, omubi niyakhetsa mwitala muno nende okhwibalamo kake, mwana Nyasaye oranga ohinie. Okhuba khumanyile abebali nabenji, nababi balimo, nababi Omwami obahinie. Nabalayi Yesu mwana Nyasaye mebala malayi akamatsienukhu aka Yesu Kristo, mwana Nyasaye ketse mwitala muno. Mwana Nyasaye, obuhonia burulemo okhurula khumasika kano, Jehova butsilile imbeli. Aka shetani Jehova, hakika khuombanga niriye mbu hinia. Mwana wa Nyasaye hinia. Litala lino nelilio, Yesu mwana Nyasaye niwe olindanga balimo, abana bosi abalimo, tsikhabi tsibe khubo. Abana bosi abalimo, halala nende abetsukhulu, omulembe nende tsikhabi biyele khubo. Omwami rebanga yaka nimanyile mbu niwe ohananga omulembe, khandi niwe ohananga obwotselesi, khandi niwe ohananga katoto, khalera katoto. Nomwami ndekha masayo nde khubola, omwoyo kwo khukumila mukari kula, mwana wa Nyasaye, kwa shetani hinia. Manyile sikunyala khutakhakho ta, khe kuliho po, na Yesu mwana Nyasaye hinia. Yesu mwana Nyasaye lera omwoyo kula mutsienukhu okuli kwe tsikhabi. Ma mulitsa lia Yesu Kristo mukhonyi wefwe. Amen.
Hapa chini ni mahali kuna shida shida, lakini wakati tutaenda huko juu, kama tumefanya mazuri, tutakaa na Mungu. Asante sana. Kwa hivyo ningelisihi mtumishi wa Mungu uniombee.
Subile khusaye. Nyasaye butaru bwo khumenya bunyali bwo khusika khuye nokhwesia bulamu. Mwami Nyasaye khutsia ano khulwa masika. Mwami Nyasaye kakhwakhabitsa chiti mupango khwakholesa Mwami Nyasaye omukambi enye khwinya likhuwa lilio khubandu babo. Mwami Nyasaye saba tsimbabasi khurula khwiwe muhesie likhuwa liacha khubola abandu, achingule abandu. Kachire Mwami Nyasaye abaotselesie, kabacha khuotselesia kakhonye litala lino kalilinde. Babe banyala khuhulisania ninawe nomulembe. Kasa nabakhola bakhole mungara yiyo. Bachingule Mwami Nyasaye, osi naye atsia, khandi namwesia nalomele kandi, kaitsa khuba namani. Makhule Kristo mwami wefwe. Amen.
Asante sana. Watoto wetu wapendwa, chimba kaburi, kwaya nzuri, na sisi wote ambao tumekuja kuomboleza kifo cha ndugu yetu David. Namsalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Mirembe mno? Asante sana. Ni siku njema ambao Mungu ametengeneza hapa Tuweke kanisa hapa kupitia kwa kifo cha ndugu yetu David. Mungu mwenyewe ndio ametengeneza. Mungu mwenyewe ndio alimuumba David ndani ya tumbo ya mama yake, akajua siku zenye ataishi katika dunia, siku yenye atamtoa, na jina la Yesu litukuzwe. Kwa hivyo tuko hapa kwa sababu mbili. Semina iko hapa na kujua neno la Mungu tuko pia nalo. Wakati nilisikia habari ya ndugu yetu David Wycliffe lay leader, ilikuwa siku ya Jumapili. Kama nimeombea mahitaji yote, akaniita nje. Akaniambia, "Mukambi, khunyola butinyu, khunyola butinyu." Nimureba, "Butinyu sina?" Amba khuche ninaye siobaile. Sikali kambolela mukari muno tawe. Alikuwa anatetemeka. Akaniambia, "Ai, sindani ndi bulayi tawe. Ndugu yangu amekufa." Nimureba, "Ndugu gani?" Hata wewe humjui, somumanyile tawe. Amefia huko ng'ambo. Hata hatujui atakuja. Nimbola, "Tulia, tulia, kwa sababu jambo limekuja, tuombe." Tuliomba na yeye. Nikamwambia, "Tulia, Mungu mwenyewe amechukua ndugu yako na Mungu mwenyewe atatengeneza njia. Hata kama ako mbali, Mungu atatengeneza njia." Kwa hivyo kifo iko kila mahali. Kifo ililetwa na mtu, na kifo ililetwa na Adam na Hawa wakati hawakutii, na kifo ikakuja. Na mpendwa wako anapoondoka inakuwa huzuni, kwa sababu ndio tumefichwa, tumefichwa siku ya kifo, kwa sababu hiyo iko na uchungu. Kifo ni kitu ambacho kila mtu hapendi, lakini kwa Mungu ni furaha. Mungu anapochukua mtoto wake ako na furaha, na sisi tunalia. Tunaona hapo, Mungu ako na furaha huko juu, na sisi hapo chini tunalia. Na tunalia sababu gani? Tunalia kwa sababu ya matendo ya mtu yenye anatutendea. And I know Jane cried very much because alikumbuka yenye ndugu yake anamtendea. Hata huyu George, wote walikuwa na kilio kwa sababu ya matendo ya ndugu yao. Hata wazazi, hata wale ambao walikuwa wanasoma naye walilia sana. Na hatuna la kufanya. Mungu ashatenda mambo yake na Mungu hakosolewi. Kwa hivyo tukae tukijua, one time, one day, God will call you. Na wakati atakuita, utakuwa umekaa namna gani? Utakuwa uko na vita na ndugu yako? Utakuwa uko na vita na jirani yako? Utakuwa uko na vita ama mambo ambayo haifai? Kwa hivyo tukae tukijua siku moja tutaitwa, na sisi wote ni watarajiwa. Upende usipopenda, sisi wote ni watarajiwa. Napenda sana wale watoto wetu ambao wanachimba kaburi. Ukiona mtoto wa mtu, mpende. Mpende kabisa, kwa sababu hujui ya kesho. Hujui mwenye atakuchimbia kaburi. Wale watoto wanafanya kazi muhimu. Kwa hivyo, na muheshimu watoto wetu. Mahali mlipo, Mungu amlinde, ampatie nguvu, ampake mafuta yaliyo mema na ampanue, muwe na baraka katika maishani mwenu. Nitasomewa kitabu cha Ezekiel. Ezekiel was a major prophet among the major prophets. Ezekiel alikuwa anaongea juu ya vifo na alikuwa anaongea pia maisha ya mtu. Kwa hivyo, msomaji wangu, nisomee Ezekiel chapter 37.
Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, Akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, "Mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?" Nami nikajibu, "Ee Bwana Mungu, wajua wewe."
Fika hapo. Ezekiel ni kama David saa hii. David alikuwa ng'ambo. Alikuwa ng'ambo. Na alikuwa anaongea na Mungu wake. Alikuwa anamuuliza, "Je, hii mfupa zangu ninapotembea katika bonde, ninaona mfupa mingi sana." Alikuwa anatembea huku na huku, anaona mifupa mingi. Alikuwa anamuuliza, "Je, Mungu, hii mfupa unaweza kuweka pumzi iongee na itembee?" I'm telling you my friend, David ameenda kweli, mwili wako imechomwa, hata mifupa zake zimechomwa, lakini kuna wakati katika hii familia hizo mfupa zake zitainuka na kutatokea David mwingine katika hii familia. Yale ambao angelitenda atatenda. Yale ambao David angetenda kupitia kwa hii familia, amefia mbali katika mfupa mingi, alikuwa anatembea na akauliza Mungu wake, "Mungu, niko hako peke yangu na niko katikati ya mfupa. Mungu wangu, hizi mfupa zangu zinaweza kuwekwa pumzi na zitembee na ziongee?" Kwa hakika tulikuwa tunajiuliza, kweli David amechomwa? Amechomwa na roho yake haikuchomwa, imeenda mbele ya Mungu. Roho yake haikukufa na haikuchomwa, ilikuwa imeenda. Na hizo mfupa zake ambazo zimechomwa zitachipuka, zitachipuka ndani ya hii familia, na kutakuwa na David mwingine, Jane, atatokezea, na utamuona akitembea, akiongea, akitenda yale, akichekacheka na wengine kupitia kwa familia. Saa zingine haitakuwa kwa hii nyumba, saa zingine itakuwa kwa nyumba ingine, saa zingine atatokezea kwa huyu. Mtakuwa mkimuona akitenda yale ambayo David alikuwa anatenda. Kwa hivyo tusiwe na huzuni. Mungu akitenda mambo yake ako na sababu. Mungu anapotenda mambo yake, Wycliffe, ako na sababu. Tusihuzunike kama wale ambao hawajui Mungu anafanya nini. Kila wakati tuwe tunalia. Saa hii hata David akitokezea hapo, saa hii tunaweza lia tu. Yaani kila mtu anaweza kimbia, hata wale hawatembei wanaweza kimbia. Wanaweza kimbia. Lakini Mungu ako na sababu. Tutulie. Mipango za Mungu ni za ajabu. Mipango za Mungu katika maisha yetu ni za ajabu. Wewe na mimi, Mungu ako na sababu na wewe. Ukiona ya kwamba mambo inatendeka mabaya, jua mazuri inakuja. Jua mazuri inakuja. Hata wewe ambao unateseka katika maishani mwako, unalala mahali pabaya, unakula chakula ambacho si kizuri. There is time is coming, time is coming. Utakuwa na maisha ambao Mungu amekutengea. Ile baraka ambao Mungu amekutengea utaiona. Hata kama gari haingii kwako, itaingia kupitia kwa mjukuu yako. Ndio sababu Ezekiel alikuwa anasema, "Na mimi naona mifupa zinatambaa huko. Mungu wangu, hizi mfupa Unaweza kuifanya iongee, unaweza kuifanya ichipuke, unaweza kuifanya itembee. Sisi tunajiuliza katika maishani mwetu, Mungu, Mungu wetu, mbona unachukua? Unajua kuna mwingine alikuwa analia anasema, mimi ningekufa huyu abaki. Kwa nini Mungu ananiwacha anachukua huyu? Sasa ai, wololanga hii Nyasaye samanyile siakhola ta. Mbona tunajiuliza maswali ambao Mungu mwenyewe anauliza tena anajijibu? Kwa hivyo tusije tukalie kila wakati. David amemaliza yake, ameenda, ameongea na Mungu wake, amemsamehe mahali amekosea. Wakati alikuwa ndani ya nyumba yake huko, hatujui alikuwa wapi. Mungu mwenyewe tu alikuwa anaongea na Mungu wake. Mungu wangu, niko na jamii yangu iko Kenya na mimi niko hapa peke yangu. Mungu nisaidie. Wakati huo ndio alikuwa anasamehewa makosa yake na roho yake Mungu anaichukua. Na sisi ambao tunajiuliza alikuwa namna gani na alikuwa namna gani na Mungu, tuache mambo kama haya. Tuko kwa siku za mwisho. Tuko kwa siku za mwisho ambazo Mungu alisema tuachane na dhambi, tuachane na ulimwengu, tumfuatilie sana, tuone ya kwamba maisha yetu yako karibu na Mungu. Kila mtu ajiulize, Mungu ananiona namna gani na mimi namuona namna gani katika maisha yangu? Mungu wangu, nimeandika paragrafu ambayo si mzuri mbele yako, wacha nirekebishe. Mungu ako karibu kukupatia nafasi uandike barua yako vizuri. Mungu anasema kwamba kama umeandika barua mbaya, jaribu mtoto wangu, rewrite your letter vizuri. Kwa hivyo sisi ambao tuko hai, mahali tumekosea, mahali hatukuandika barua yetu vizuri, tujirekebishe. Tuandike tu tukiambia Mungu, hapa umeniweka X, mahali umeniweka X, wacha nijaribu niandike vizuri, Mungu uniwekee tick, ndiposa nione ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo kila wakati tunapolia, tulie tukijua kwamba kweli tunakumbuka yale ambao mwenzetu anatutendea, lakini yetu nasi wacha nifanye bidii nitengeneze njia zangu, ndiposa wengine wataongea kwangu vizuri. Tubarikiwe sana siku ya leo, Mungu amlinde.
Asante. Embo Mwami Nyasaye ngono mwilasi abesa namitsa likhuba khubandu babo Mwami Nyasaye, bakhabitsa khu Mwami Nyasaye likhukhonya ifwe fwesi khukhaba injira mwikulu. Khutsilesianga bafwiliwe Mwami Nyasaye, khumanye buli mundu wosi akhabanga injira mwikulu Mwami Nyasaye akhumanyia singa kafwana. Kachile Mwami Nyasaye khwesike mang'ana kene kakhuchingule nekakhonye, khandi mwesia kandi kanakambakho abundu undi, na Yesu Kristo mwami wefwe. Amina.
Atubarikiwe sisi wote.
Pazia lilifungwa Novemba kwa maisha mazuri. Satch, umetuacha, lakini kumbukumbu yako i hai.